Ebana, hizi story tumesikia mara nyingi sana na pengine imefika muda tumeona story hizi za kawaida kabisa kuhusiana na hatua iliyofika kati ya Mama Diamond Platnumz pamoja na Zuhura Zuchu. Lakini kwa jambo hili ambalo leo hii Mama Diamond Platnumz amelifanya, mimi nakumbuka kabisa mara ya kwanza alifanya mwaka juzi hapa, alipigiwa simu kwenye interview na akaulizwa kuhusiana na Zuchu kwamba anamjuaje Zuchu na vitu kama hivyo. Kipindi kile Mama Diamond Platnumz alifunguka kwa mdomo wake akasema kwamba yeye amtambui Zuchu kama ni mpenzi wa Diamond Platnumz kwa sababu bado hajajitambulisha rasmi, yani kwamba msanii Diamond Platnumz hajamtambulisha mama yake kwamba Zuchu ni mpenzi wake. Hilo ni jambo ambalo aliongea ilikuwa 2023 naona. Sasa hivi Watanzania tunajua kabisa kwamba Zuchu ameolewa na Diamond Platnumz kuanzia mwezi wa 5 mwaka huu 2025. Lakini kuna kitu ambacho amekifanya leo hii mama mzazi wa Diamond Platnumz. Watu wengi wanasema huyu mama inaonekana ni wazi kabisa kwamba hata ile ndoa hakuridhia na wala pengine hatamani kumsikia Zuchu kabisa kwenye maisha yake. Sasa jana kuna huyu dada anaitwa Maimartha. Huyu ni mtangazaji na ni mtu maarufu, mtu ambaye anaaminika vizuri kabisa. Basi moja kwa moja akampigia simu mama mzazi wa Diamond Platnumz akiuliza taratibu na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kwenye mahusiano yao, ni nini hasa ambacho kinaendelea. Lakini cha kushangaza zaidi, Mama Diamond Platnumz hakujibu chochote kuhusiana na Zuchu, na hiyo ilionyesha ni kama hataki kusikia au kumwongelea kabisa Zuchu, na hapo inamaanisha kabisa kwamba huyu mama ana chuki na Zuchu. Ndivyo ambavyo watu wengi hapa chini kwenye comments wamesema huyu mama pengine kuna kitu ambacho alifanyiwa na Zuchu au kuna kitu ambacho alimfanyia Zuchu na hiko kitu kikapelekea ugomvi mkubwa sana. Sasa kitendo cha Mama Diamond Platnumz kutohitaji kujibu chochote kuhusiana na Zuchu, basi moja kwa moja jambo hili limezua taharuki kubwa sana huko mtandaoni, na kila mmoja anaongea la kwake kwamba imekuwaje na vitu kama hivyo. Nikasema hapana, jambo hili itabidi nikuletee hapa na nikupashe kile kitu ambacho kimetokea. Mimi hii ndo kazi yangu, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa kwa habari mbalimbali. Utasubscribe hapo na kuminya alama kengele kwa story za kila muda. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.